Habari yako?
How are you?
Thank you Jesus. Umetoka wapi?
Where are you from?
Ongea haraka haraka.
Quickly.
Simanjiro.
Eh?
Simanjiro.
Umekuja na nani?
With whom have you come with?
Niko na dada yangu.
Dada yuko wapi? Dada njoo.
Where is your sister?
How are you?
Habari yako.
Huyu nani wako?
Mdogo wangu.
Who is this person unto you?
Ni mdogo wako.
Ndio.
Shida iko kwako
The problem is unto you
Ndio.
kubwa kuliko unaofikiria.
more than you think.
Sawa?
Amen.
Eh? Na ni kwa sababu ya nyota unayobeba
Saidie baba.
And it's because of the star that you're carrying in your family.
kwenye familia yenu. Unanielewa naongea nini?
You understand what I say?
Saidie baba.
Eh?
Ndio.
Mama yuko wapi?
Where's your mom at?
Iko nyumbani.
Yuko nyumbani.
Ndio.
Unanifahamu?
Do you know me?
Hapana.
Naongea na huyu dada au?
Hapana. Nakuona tu kwenye mtandao.
Umekuja lini kutoka Simanjiro?
Mimi nimeolewa huko Arusha.
When have you come from Simanjiro?
Nimeolewa huko Arusha.
Umeolewa Arusha.
Ndio.
Huyu
Huyu yuko Simanjiro.
mnaonaje maisha yenu wote?
How do you see your life, both of you?
Wewe ni mtoto wangapi?
Wa sita.
What child are you?
Eh?
Wa sita.
Wa sita.
Mm.
Sema Yesu,
Say Jesus,
Yes.
leo
Leo
today,
nipate ufumbuzi
nipate ufumbuzi
let me have solution of
wa kile kilichofungwa
wa kile kilichofungwa
that which is tied
kisitokee kwenye maisha yangu.
tokee kwenye maisha yangu.
not to happen unto
Pe Yesu makofi mazuri.
Glory to Master Jesus.
Make a good clap for Jesus.
Sister, naomba unisikilize.
Listen very carefully.
Wakati namgusa huyu, nilikuita wewe
While I was touching her, I called you.
Ndio.
au nilimuita aliyekuja naye.
Ndio.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu nuru ni wewe.
Amen.
Because you are the light.
Unaelewa vizuri?
You understand what I
Amen.
So nakutetea wewe kwa agizo la Mungu ili wewe uwe mtetezi wa familia hii.
say? I fight for you for God's instructions, so as you can be a defender of your family.
Umeni understand?
Ndio.
Na kutetea wewe.
Umenielewa? I fight for you.
Wewe utakuwa mtetezi wao.
You'll be the defender.
Amen.
Sawa eh?
Amen.
Na usiwe mnyonge.
Don't be weak.
Amen.
Unaelewa vizuri?
Amen.
You hear me?
Uhalisia wa mtu huwa hauna nini?
A man's reality has no weakness.
Unyonge. Unamwamini Mungu?
Amen.
Do you believe in God?
Eh?
Ndio.
Okay.
So I fight for her and you'll be
Namtetea huyu na wewe utakuwa vizuri.
Amen.
okay.
Hakuwa hivi.
She was not like this.
Kweli.
Unamfahamu vizuri?
Do you know her very well?
Ndio.
Ni mdogo wako?
Baba mmoja, mama mbalimbali.
Your young one.
Mama mbalimbali.
Ndio.
Lakini unamjua vizuri eh?
You know her very
Namjua
Hakuwa hivi.
well. She was not this way.
hakuwa.
Ameshavurugwa kuanzia shule
She's scattered from school
na amevurugwa kwa kila kitu.
and she's scattered in everything.
Lakini sio huyu tu, na wengine pia.
But not her only. Others also included.
Mimi nataka nikushike mkono wewe
I want to hold your hand
Amen.
ili wewe ukawe msaada kwao.
so as you can be of help unto them.
Amen baba.
Sawa?
Amen.
You hear me?
Sio huyu tu.
Ndio.
Not her only.
Unajisikiaje sasa hivi?
How do you feel right now?
Vizuri.
Ulikuwa unajisikiaje?
How were you feeling before?
Moyo ulikuwa unaenda.
Eh?
Moyo ulikuwa unaenda mbio.
Moyo ulikuwa unaenda mbio.
Ndio.
Sasa hivi unasikiaje?
How are you feeling right now?
Vizuri.
Sema asante Yesu.
Asante
Say thank you,
Ndio.
Yesu.
Jesus. Come.
Baba, asante kwa neema yako.
Father, thank you for your grace.
In the name of Jesus Christ. Ninaamuru
I command
ngome iliyojengwa juu ya huyo dada asiwe msaada kwenye familia iharibike.
the fort built up in this lady not to be of help to this
Yesu makofi mazuri.
Glory to Jesus.
Make a good clap for Jesus.
Mshike.
Hold it.
Mshike mkono. Sogea huko mbele. Njoni. Sogea huko.
Comfort.
Hebu naomba anointing.
Bring anointing.
Umeelewa nilichokuambia?
Have you understood?
Amen.
Mshike mkono. Shikaneni mkono. Baba, natangaza uwepo wa mkono wako kimsingi katika kizazi hiki.
Father, I declare the presence of your hand fundamentally in this generation.
Na kuanzia sasa wote waliomilikiwa na giza wakaachiliwe kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
And from this minute, all those who are possessed by darkness, let them be released, set free for the glory of your name.
Amen. Pe Yesu makofi mazuri.
Glory to Jesus.
Make a good clap for Jesus.
Madhabahu ya Mungu itakuwa na wewe.
The altar of God will be with you.
Amen.
Kuna kitu Mungu aliweka siku nyingi ndani yako, lakini hujui.
There is something God has set in you, but you do not know.
Umekuwa na huruma na ndugu zako.
You'll be having mercy with
Kweli.
Eh?
Ni kweli.
Bila kujua kwa nini unakuwa nayo.
your brethren, you do not understand.
Sometimes unawaombea mpaka kwa makilio, lakini hujui kwa nini unakuwa hivyo.
At times you even cry. You do not know why.
Wewe ni nuru ya hii familia.
You are the light of this
Amen.
Mungu amekuweka kwa kusudi.
world. God has set you
Amen.
Pe Yesu makofi mazuri.
free.
Glory to
Asante Yesu.
Make a good clap for Jesus.
Jesus.
Nenda katika madhabahu.
Go and hold the altar.